Naitwa Mohamed Bushiri, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbopo, kata ya Mabwepande, wilaya ya Kinondoni. Kwa niaba ya wananchi wangu, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea nayo kuifanya ndani ya Tanzania yetu, ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni, ndani ya kata yetu ya Mabwepande, lakini ndani ya mtaa wetu wa Mbopo, wilaya hii ya Kinondoni. Amefanya kazi kubwa, nitataja chache kwa kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya. Tayari tuna hospitali yetu ya wodi ya wazazi, Rais ameweza kutuletea fedha na ujenzi pale tayari umekamilika, na sasa hivi uzazi unaendelea katika hospitali ile ambayo iko ndani ya mtaa wetu wa Mbopo. Lakini kwa kipindi changu chote cha miaka 5 ambayo mimi nimechaguliwa, tumeweza kujenga madarasa ya shule ya msingi 10 na vyoo vya wanafunzi shule ya msingi 26. Hii si kazi ndogo, hii pongezi kubwa sana kwake, lakini pia tumpongeze Mheshimiwa mbunge wetu Askofu Gwajima kwa kazi yake ambayo anaifanya, lakini pia ukuwa karibu na sisi wenye viti wa mitaa yetu wa Mbopo. Lakini pia tuendelee kuipongeza ofisi yetu ya mtendaji kata pamoja na mheshimiwa diwani kwa kazi yao na kuwa karibu na sisi kwa majukumu ambayo wanaendelea na sisi kama vijana wake, na sisi tunaendelea kuendelea kumsapoti. Lakini pia Rais tumpongeze, tuendelee kumpongeza mheshimiwa mbunge kwa kuweza kutusaidia madawati pale shule ya msingi Mbopo. Wanafunzi walikuwa wanaendelea wanakaa chini, lakini Mheshimiwa Gwajima alifanya ziara katika shule ile na ameweza kutatua, ameweza kuingiza madawati shule ya msingi Mbopo 150, bado 100 ile timia 250 katika eneo hilo. Lakini utaratibu wa kuleta madawati yale unaendelea katika shule yetu ya msingi Mbopo. Mheshimiwa Rais, lakini pia tuendelee kuipongeza manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa mbunge, tayari kuna mradi mkubwa wa maendeleo katika mtaa wetu. Tuna mradi mkubwa wa barabara ya lami kuanzia Madale, Mbopo, Bunju na maeneo mengine, ambao barabara hii inaenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Na barabara hii si kutengenezwa kwa kiwango cha lami tu, barabara hii itawekwa mifereji na itawekwa lami. Shida kubwa ambayo inatokea ni mchakato. Kwa mchakato ambao shughuli zote lazima tuanze kupima maendeleo yote, watu waendelee kufanya mchakato ambao unaweza kufanikisha zoezi hili. Kwa niendelee kuwasihi na kuwaomba wananchi wangu, ili zoezi la barabara yetu kuwekwa kwa kiwango cha lami lipo. Kikubwa sasa hivi tunaendelea kufuatilia mchakato huu unaenda. Lakini pia niendelee kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu Askofu Gwajima kwenye mto Kidoboya pale ambapo kulikuwa kuna shida, lakini tayari eneo lile limeingizwa pesa shilingi milioni 475 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la kisasa katika maeneo hayo. Daraja litakuwa zuri, daraja kubwa, daraja ambalo lina viwango kuhakikisha magari yetu yanapita na maeneo mengine yanaweza kupita. Tayari kwa mchakato wake utakiwa uanze toka mwezi wa 4, lakini mvua nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea zilisababisha mchakato sasa uende kutulia. Lakini naamini baada ya mvua hizi kukata tutaendelea kumchakato ule kuhakikisha ile daraja linatengenezwa kwa kipindi ambacho tuweza kutajiwa cha ndani ya mwezi wa 5 wa 6 ujenzi huu unaanza. Tuna miundombinu ambayo imeharibika kutokana na mvua kubwa ambayo ipo. Tayari Mheshimiwa mbunge amekuja katika maeneo yetu kutembelea shina hadi shina na ameweza kuunda kamati mbalimbali kwa ajili ya barabara zetu. Lakini ninatoa rai yangu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, huku tukiendelea kufanya subira ujenzi wa daraja pale mto Kidoboya, tulikuwa tunaomba sasa serikali yetu ya manispaa ya Kinondoni, mheshimiwa mbunge na viongozi wengine, barabara hii ya Mbopo Chekanayo mpaka kule mpaka Mabwepande, msitu wa Mabwepande aweze kutuchongea ikarabatiwe barabara hii ili iweze kupita. Lakini pia barabara hii hapa hii kwa Makapela ambayo daraja nayo tayari limechimbika kidogo, tulikuwa tunaomba ili waweze kulifanyia kazi katika zoezi hili. Lakini kuna barabara ya Mama Samia Suluhu eneo kule ambayo nakuishi mimi mwenyekiti wao serikali ya mtaa, ambayo barabara inakwenda mpaka Msumi. Barabara imeharibika, haiwezi kupitika. Kwa hiyo kama viongozi wetu wangeweza kuliangalia hili kwa kina ili wananchi wetu waweze kujishughulisha shughuli zao za kiuchumi za kila siku ambazo zinafanyika mjini, waweze kuifanya kazi. Na sasa hivi imekuwa kama kisiwa, hatuwezi kupita magari, hatuwezi kupita bajaji, usafiri wetu sasa umekuwa pikipiki.
Kwa majina naitwa Ernest Yusufu Musa, ni mwananchi wa mtaa wa Mbopo. Napenda kushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Kwa kweli anafanya kazi ipasavyo. Vile vile nichukue fursa hii vile vile kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Josephat Gwajima kwa kazi anazoweza kuzifanya, bila kusahau uongozi wa kata na bila kusahau mwisho kabisa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa wa Mbopo Mheshimiwa Mohamed Ali Bushiri. Kwa kweli kazi anaweza kuifanya ni kubwa sana, anahangaika sana. Tukiangalia Mbopo wakati anaipokea na sasa ilipokuwepo, basi tunaamini ni maendeleo makubwa sana. Maendeleo ni makubwa sana tulipofikia. Tunaanza pale ya daraja. Sasa hivi kumekuwa kuna mpaka kati ya watu wa Mabwepande na Mbopo, lakini kupitia kikao hiki cha leo kuna hela ambayo tayari ishatoka. Manake sisi tunachosisitiza kwa kuwa hela ishatoka, manake tunataka utekelezaji tu uweze kuweza kufanyika haraka ili huduma zingine za kijamii ziweze kuendelea.